Kwenye Koin Tutorials. Kwenye tutorial hii tunajifunza namna ya kutengeneza simu. Yep. Haraka haraka kuna hii cube. Cha kwanza una scale Z, alafu una scale outside hivi, scale X, inategemea na wewe unavyotaka ikae vipi. Yani fute kwanza hii na hii kamera sihitaji sasa hivi. Okay, una select hii G Z, sogeza hapa juu tuone vizuri. Unatakiwa ukadirie tu simu yako itakuwa na ukubwa kiasi gani. Ukiona na kuwaisha sana, inabidi uangalie mkono wako wa kushoto chini, utaona kuna alama ya kasa hii hapa ambayo itakuwa inakujulisha mimi nimegusa nini, nimefanya nini. Itakuwa rahisi zaidi kwa wewe kufuatisha. Okay, kwa hiyo tunachukua hii na scale Y kidogo, naona mpaka hapa itakuwa iko poa. Haya, na add two loop cut, control R mbili, inatokea loop cut mbili, then na left click. Kwa hiyo inaweza kuwa right click, inategemea na settings zilivyokaa, alafu na scale X, alafu na move hii cursor mpaka hapa ya. Na kwa hapa hivi pia ningependa kukata loop cut mbili hivi, alafu hii tuna scale Y, unasogeza mpaka hapa yeah. Okay, sasa kitu kingine inabidi nichukue hii face hii, kwa hiyo inabidi tu select haraka haraka hii face ya hapa juu. Hii ukiona uelewi, kuna tutorial nyuma ambayo nimeelezea namna ya kufanya baadhi ya shortcut, kwa hiyo itabidi urudi ukaangalie, itakusaidia zaidi. Okay, nikisha select hii nahitaji niifanye iwe separate, kwa hiyo nabonyeza shift D, tayari iko separate. Kwa hiyo nibonyeza G Z labda mpaka hapa. Sasa nachotaka kwa muda huu, hii plane hii ambayo nimeitoa huku peke yake iwe inajitegemea, isiwe ina share mesh na hii. Kwa hiyo nikibonyeza P alafu inakuletea hii, nabonyeza selection, tayari hii inakuwa ni kitu tofauti. Maana unaweza ukaselect hii, ukaselect hii, inakuwa ni vitu viwili tofauti. Okay. So far mpaka hapa tuna select hii ya mpaka yes, na select hii alafu tunakuja hapa kwenye hii modifiers tab, utachukua modifiers properties, una click hapo, unaitafuta bevel. Hii hapa bevel inakusaidia kutengeneza hizi angles zikae katika shape fulani ambayo ni nzuri, round fulani hivi, ambayo ukisogeza huku kidogo unakuta pa segment iko moja. Ukibonyeza segment utaona kwenye hii hapa kuna nani segment zitakuwa zinaongezeka. Kwa hiyo ukiklik hapa unaona kama hivyo. Kwa hiyo uweke mpaka ambapo utaona wewe imekaa sawa. Mpaka hapo mimi naona iko sawa kwa segment hizo. Okay. Haya, tunakuja pia kwenye hii. Sasa hii kidogo ni tofauti. Ukibonyeza tab unaenda kwenye edit mode. Kwa kawaida ya simu kuna sehemu ya kusikilizia. Kwa hiyo nitachukua hii, nitaselect hapa, afu nabonyeza shift alt. Kwangu mimi inakuwa ni right click na select hizi face kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukiona hii shortcut imekuwa ngumu, unaweza kubonyeza hapa, ukabonyeza hapa, ukabonyeza na hapa, alafu ka move G Y, no G X, tai move mpaka hapa, then after na add two loop cut.
Sasa inabidi tu ibevel pia na hii plane, lakini kabla tuibevel inabidi tu extrude kwanza juu kidogo. Kwa hiyo tuta extrude up labda mpaka somewhere there hapo. Mpaka hapa itakuwa iko sawa. Then tunakuja hapa kwenye modifiers tab, then tuna bevel kama kawaida imekata segment moja, kwa hiyo utaweka mpaka pale utakapoona segment zako zimekaa poa. Yeah. Then tunaishusha GZ mpaka hapo. Sasa hii inabidi nibadilishie kwa sababu hii nani yake iko huku chini. Hii select nani tuseme kama ndio center yake iko huku chini, ambayo nikibonyeza rotate ndio itakuwa ina rotate hapo. Kwa hiyo nataka ikae katikati hapa ya hii. Kwa hiyo nikibonyeza tab, alafu nikitaka ikae kwa huyu, labda ikae katikati ya huyu, naweza kubonyeza select hizi zote, then na select search kubonyeza space bar, au kwa hiyo unaweza kubonyeza F3, kwa inategemea na setting zako. Kwangu mimi ni space bar, alafu una search snap cursor to selected, maana yake ita select hapa, cursor imekuja hapa. Then after narudi kwenye object mode, then nakuja kwenye object, set origin to 3D cursor. Kwa hiyo origin imesha change, imekuwa hapa, ndio nilichokuwa nakihitaji. Okay, kwa hiyo hapa hivi inanipa uhuru wa kuiscale vizuri, labda mpaka hapa naona iko sawa kiasi fulani. G X mpaka hapa, hapa na scale X mpaka hapa. Kulingana na wewe tu jinsi ilivyo, wewe iweke ionekane iko vizuri. Hakuna cha rocket science kwamba mimi nilifanya hivi na ufanye hivyo hivyo. Ukiona tayari inakuridhisha unaendelea. Kwa hiyo kwa mimi hapa naona iko poa. Okay, so far mpaka hapa ya mpaka hapa iko vizuri. So simu pia inakuwaga na Ni nani hapa bevel, kuna baadhi ya maeneo hii bevel itaniharibia, kwa hiyo inabidi ni apply, ngoja ni apply bevel, maana sasa hivi hii itakuwa tayari na ni individual geometry. Yeah. Okay. Kwa hiyo nikija hapa, ngoja ni add another rub hapa. Kwanza hii ni no, nije kwenye hii, nikiselect hii na imove kidogo hapa G X, labda mpaka hapa, no, mpaka nirudi niweke huko mpaka hapa, na add another rub nyingine hapa, labda hapa, yep, alafu na add two rubs hapa na hapa, na unaangalia tu kama imekaa poa, yep. Hapo kwa hiyo nakuja kufanya face selection hii hapa, naweza nika invert kidogo, alafu na extrude kwenda ndani. Yeah, wewe mwenyewe ukitaka reference angalia simu yako, chukua reference nzuri zaidi ya simu. Okay. Na ukitaka kutengeneza na kifuniko cha nyuma ni wewe, yani ni ujanja wako tu. Kwa hiyo so far mpaka hapa hivi kwa umbile tu la kawaida la simu tumeshalipata. Kwa hiyo na select hiki kioo. Sasa ili ikae sawa inabidi ni add at least image hapa ambayo itafanya mambo yaende sawa, lakini kabla sija add image tuweke material ya hii. Ili material tuweze kuiona vizuri, either tuwe kwenye hii viewport shading au kwenye hii viewport shading ya render hapa. Lakini sasa pia tuweke hapa kwenye materials tab. Tuna add material, unakuja mpaka hapa kwenye materials properties. Hii material tayari ipo, ila ningefurahia hii kama ingekuwa nyeusi. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye base color una set labda tu black. Yote imekuwa ni black. Lakini sasa simu inakuwa na kung'ang'a fulani hivi kama plastiki plastiki fulani. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa kwenye roughness ukapunguza kidogo, labda mpaka 2.25. Okay, wewe mwenyewe utaangalia, na ukitaka uone vizuri kwa hapa inabidi uweke at least taa ya mwanga utakao kusaidia kuiona vizuri. Kwa hiyo ukibonyeza Shift A unakuja hapa kwenye light, tuweke hii point light hapo, labda somewhere here. Alafu tukija kubonyeza hapa sasa, hapa ili tuone vizuri iko kwenye setting hapa hivi, iko kwenye EVE. Ukija hapa kwenye render properties unaona iko kwenye EVE. Ukitaka ionekane vizuri weka kwenye cycles. Cycles itakupa majibu mazuri zaidi kwa sababu ina calculate vitu vingi zaidi, masuala ya grass ya, lakini EVE kuna vitu hai calculate, kwa hiyo itakupa majibu ambayo mpaka hapa hivi simu imeweza kuonekana hivyo. Kwa hiyo Ilikuwa ime add material ya zamani, kwa sababu pia hii tuli copy kutokea, haikuwa mesh inayojitegemea, tuliitolea hapa, ndio maana imechukua material tuliyoweka hapa. Kwa hiyo unaweza ukafuta hii uweke nyingine, lakini kuna njia ambayo unaweza ukaja hapa, hii hapa, ukaja hapa kwenye hii new material, ukiklik tu hivi, maana yake hii tayari imeji rename kitu tofauti na hiki cha mwanzo huku. Kwa hiyo hii ni material nyingine tofauti, ni material lakini 0.01. Kwa hiyo wewe unaweza ukaiandika labda kioo, na alafu hii ya zamani kaandika nini, sijui motherboard au nini, vyovyote vile. Okay, kwa hiyo hii ni kioo. Sasa bado ina base color hii nyeusi, kwa hiyo inabidi, kwa sababu tunaweka picha, inabidi uichange kutoka kwenye base color mpaka uiassign kuwa image. Kwa hiyo ukiklik hapa hivi unakuja unaichange kuwa image texture kwanza, sisi ni alafu una open kuitafuta image ambayo wewe umeiweka sehemu popote pale ulipokuwa umeidownload au umeificha. Ya, kwangu mimi nimeweka tu haraka hapa kwenye desktop, kwa hiyo inakuja hivi tayari imeshakuja, ila tu inahitaji kupangwa. Ukija hapa kwenye materials tab utaiona hii hapa, lakini haijakaa vizuri. Kwa ukija kwenye edit mode unaona ilivyokaa hii huko. Kwa hiyo tuta rotate 90 degrees, kama imekaa sawa fresh, kama bado fanya kama ninavyofanya mimi sasa hivi. Kwa hiyo uta scale hivyo, tuna scale y. Make sure tu ina fit vizuri. Yeah, hapa mimi naona iko poa, alafu na scale x hapa kidogo. Yeah. Alafu narudi kwenye layout ili nione imekaa vipi. Yeah. Simu yetu inakuwa imesha kamilika, na hiyo ni iko tayari kwa matumizi yako. Oho, sasa hapa imechukua mpaka huko. Kufiksi hii ili kusudi ianzie hapa ni vile vile tu kwenye edit. Kwa hiyo instead ya kuchukua mpaka hii tuna deselect hizi hivi. Yep. Alafu tuna GY labda mpaka hapa, alafu tuna scale, tunakuwa tumeifix hiyo. Halafu kuhusu hii part ambayo imechukua majukumu sio ya kwake, unaweza ukaamua either uiassign na kitu kingine, lakini mi naona ikae tu hapo isitusumbue. Yep. So mpaka hapo tumeweza kutengeneza hii simu, na kwa sababu hii pia tulikuwa tumeibavo, na nitapenda zaidi tu apply, lakini ili tuweze kuimerge na hii pia. Kwa hiyo uta click hii ili kuimerge, una click hii shift, una click hii alafu control J, tayari inakuwa ni kitu kimoja. Ya, kwa hiyo hii ndio simu yetu. Ukitaka kuongeza mbwembwe zaidi ni juu yako. Sasa kuna advanced levels zaidi ambazo zitakusababishia uweze kufanya mbwembwe nyingi zaidi kwenye simu. Kwa mfano labda kwenye hiki kioo unaweza labda uka add